Serikali sasa inapania kumaliza ukeketaji nchini kufikia mwaka 2030, ikizingatiwa kwamba wanawake na wasichana milioni 4 humu nchini wamekeketwa kufikia sasa. Takwimu kutoka idadi ya watu nchini inaonyesha kuwa kuenea kwa shughuli ya ukeketaji imepungua kutoka asilimia 21 mwaka 2024 kufikia asilimia 15 mwaka 2022. Shughuli hiyo bado inaenea katika maeneo ya kaskazini mwa nchi ikiwa na asilimia 83. Mwanahabari wetu Ruth Samuel anatupa maelezo zaidi.
Sarafina Loriakwe kutoka kaunti ya Samburu anafahamu fika athari za ukeketaji baada ya kutendewa shughuli hiyo alipokuwa miaka 14.
And I was the first person to be cut. Even the water yenye nilimwagia, because it is not a lot of water, it is like hata nusu kikombe, like that maji is little. So it didn't do anything. So I started bleeding and I bled a lot because I remember I passed the whole day. Even my dad, everyone was like panicking because my body was weak, everything was like, people were like, oh, they were scared. I remember I was cut 4 times. So like all of that is very painful to just imagine about it.
Japo anachangia pakubwa kupigana vita ya ukeketaji, makovu alionayo yanamkumbusha unyama aliyotendewa.
FGM took a flesh in me and brought me a lot of shame and kind of pain. And also, I usually say, if I'm always also trying to be positive, it could, if it might be, it was meant to happen for me to be in this position. It gave me that power of really knowing how painful it is and stopping it for my generation to come.
Domtila Chesang, mwanaharakati kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, anatusimulia jinsi ukeketaji umechukua mfumo mwingine katika kaunti hiyo.
There was a lot of public ceremonies that accompanied FGM before the laws, but right now there's no celebration, there's no ceremony. So it is done in secret, and they have also even changed the locations. It's among the emerging trends.
Takwimu kutoka KDHS inaonyesha kuwa kaunti ya Pokot Magharibi ina asilimia 44 ya visa vya ukeketaji. Katika mkutano uliowahusisha washikadau tofauti kujadili mbinu za kupigana vita dhidi ya utamaduni huu uliopitwa na wakati, serikali iliombwa kuwekeza fedha za kufanikisha kupigana vita hivi. Na japo serikali imepiga hatua kupigana vita dhidi ya ukeketaji, kaunti za Wajir na Mandera bado zinarekodi visa vya juu kwa asilimia 83.1.
Basically, the northeastern counties are still at the rate above 83, that is from 83 to 97. So that's like saying it's 100%. Counties like Kisii, Migori, Elgeyo Marakwet are ranging between 27 and 30.
The prevalence of FGM in Somalia is a 98%, and FGM type 4 is an increase. Type 4 is a down now, is decrease, but and type 1 Somali name is FGM Sunnah is increasing in rural area or urban area.
There are now activists, campaigners, governments, funders who really are committed to helping girls and women and help them not just primarily around FGMC, but understand FGMC as part of the larger efforts around gender-based violence. So that is what keeps us encouraged.
Ruth Sarmwei, NTV.